Tuelekee katika kaunti ya Embu ambapo baraza la wazee katika kaunti hiyo wametoa heshima na rambirambi zao kwa marehemu Raila Odinga, wakimtaja kama nguzo ya demokrasia na mtetezi wa haki za wanadamu nchini. Wazee hao wakisema kuwa Raila alikuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi kwenye ulingo wa kisiasa.
Kwetu tulikuwa tunamuita Raila Tinga Odinga because when in the first place he wanted to change things, he moved from his party, LDP I think, to KANU, where he became the KANU Secretary General. I was in parliament with Raila, and I asked him, "My brother, how do you move to KANU when we are actually fighting so hard against it?" Na akanijibu kwa lugha ya Kiswahili, "Mtumishi, wacha niende nigongane na miamba wa siasa." Na ni kweli alienda akagongana na miamba wa siasa, na watu wakasema jogoo atakarangwa na kumezwa na trakta.
I have looked at the political landscape in Kenya and tried to see whether there could be a man who could match the abilities of Raila. I can't find one unless in time one or two happen to rise. So we might miss a man of Raila's caliber for a long time in Kenya. Raila has been great because he has been the icon of democracy in Kenya. In fact, Raila was a social democrat. Raila used to interact with the big and small, with the big people and ordinary people. He also fought for the democratic space in Kenya.
Have admired the energy, the sheer energy and the determination that is characteristic of our late hero, Raila Amolo Odinga, and the way he has been able to mobilize and to inspire his people and many other people, so that when he brings up a cause, everyone is willing to join in and spend energy on achieving that.